Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Harakati za kisiasa kisiwani Pemba zinaendelea kupamba moto huku wananchi walio wengi wakisubiri kwa hamu ujio wa aliyekuwa katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe hapo kesho. Shamra shamra za hapa na pale zinaonekana kushika kasi pamoja na zoezi la ugawaji wa bendera mpya za chama cha ACT Wazalendo kwenye matawi ya wilaya zote ikianza mchana huu. MCL Digital iliyopiga kambi kisiwani Pemba imezungumza na baadhi ya viongozi na makaimu viongozi kwa nafasi mbalimbali kupitia chama cha ACT Wazalendo, na hapa walikuwa na haya ya kusema.
Tumekuja hapa mkoani kuja kuwapokea wajumbe waliokwenda kwenye kusindikiza Maalim Seif kwenye harakati nzima za mahakama mpaka tulipopata ufumbuzi na kupata uamuzi. Kusema kweli, mimi katibu mkoa wa Kaskazini Pemba nimefurahi sana kupokea Maalim Seif Sharif Hamad kujiunga nasi katika chama cha ACT Wazalendo. Chama chetu jana kilikuwa kidogo, lakini leo naamini kimekuwa kikubwa. Tumependa sana, watu wametukubali, bendera tumepachika zinapatiwa. Kusema kweli, Wazanzibari wote na Watanzania kwa jumla wamelipokea.
Sisi tuliotoka Pemba kwa niaba leo angalie hali tuliopokewa, na sisi tunajipanga kesho kumpokea kiongozi wetu mpendo wetu Maalim Seif Sharif Hamad, na kesho kutwa kumpokea kipenzi chetu jamadari kisichoyumba Zitto Kabwe, kwa sababu tunajua atakaposimama Maalim Seif akasimama na Zitto Kabwe ni ngome kubwa. Tutahakikisha kama watajielewa basi dunia itatikisika. Ela pia naambia vijana wenzangu wasishughulike na uhuni wa Lipumba, kwa sababu Lipumba ni sawa sawa. Hatujasikia hapo kuku alaliaye kuweka anaika ni jogoo.